Mafunzo Magoma akasema na wote nawapiga
Mnandi JR, unazungumziaje usajili wa Yanga Sports Club?
Wao binafsi nimemsikia hapa, au mimi nishawapa jina, hao ni ma MC mashabiki. Kwa hiyo ma MC ukiwaachia muda watazungumza mpaka uwape stop order. Huwezi kuzungumza kwamba wewe umesajili wachezaji bora wa kuweza kuchukua mataji, leo unamlaumu Magoma. Magoma yuko sahihi. Anasema amesoma. Amesoma angejiita Yanga, ndio timu pekee duniani yenye majina mawili. Yanga na Young Africa. Jamaa wanashindwa kutofasiri neno Young maana yake ni nini? Au utasemaje umesoma wakati unashindwa tafasiri ya Young? Young maana yake kijana. Yanga anatoka wapi? Kwa hiyo timu pekee yenye majina mawili duniani iko Tanzania. Kwa hiyo tunawajua kwamba hawa si watu wa mpira kwa sababu hawajitambui, bado wanaburuzwa mpaka leo. Toka mkoloni atutawale mpaka leo bado wanatawaliwa. Sisi tumeamua kubadilisha jina kutoka Sunderland kuita Simba kwa sababu Simba kizungu haitwi Simba, anaitwa Lion. Lakini hatukutumia neno hilo kwa sababu wao bado watumwa, anatumia jina sio la kwao na wanashindwa kuliita. Yanga na Young wapi na wapi? Ni kuto kujielewa tu. Kwa hiyo mimi namsikiliza tu anazungumza KMC, lakini sisi tunazungumzia football kwamba wao hawajasajili msimu huu. Wameokota okota. Leo wanacheza na wale Wolfsburg. Wolfsburg wako nafasi ya 11 kwenye ligi ya Ujerumani. Sawa, lakini sisi tumecheza na Sevilla wakiwa nafasi ya 3 pale Ujerumani. Na tumetoka pale Spain.
Spain.
Tumetoka pale kwa magoli mangapi? 4 kwa 5, na 4 hayo kwa sababu kocha wetu sisi Uchebe ni mzungu.
Alifanya uzembe kubadilisha.
Kwa hiyo aliona ndugu zake wanaenda kuzalilika, walikuwa wanakula 7. Ndio anawatoa wachezaji muhimu, anawaingiza kina Salama, anaenda kuomba viatu. Lakini walikuwa wanafungwa goli 7. Na ndio maana kamuondoa Mohamed Dewji. Watu hawajui kwa nini kaondoka. Sio kwa kocha mbaya, alikuwa kocha bora, lakini kaondoka kwa sababu ametufelisha sisi kuweka rekodi zote. Sisi tushaye kumfunga Manchester United. Amekufa. Liverpool alikuwa kuja hapa kashakufa. Wao wamemfunga timu gani kutoka mbele? Hawajawahi kumfunga mtu kutoka. Hao Waarabu wenyewe ndio kwanza Mwarabu wa kwanza kumfunga yule pale. Mwarabu wa kutoka Arusha pale. Yule Beli Zidane ndio Mwarabu wao wa kwanza kumfunga Tanzania. Lakini sio Waarabu wote wanakanyaga hapa, lazima wafe. Pyramid kaja hapa kafunga timu zote. Si unampata Pyramid? Pyramid kafunga timu zote za Tanzania kasoro sisi tu. Na sasa tunaomba dua ikiwezekana hata Simba Day tumwalike. Aje tumnyooshe mapema. Sababu tukitaka kwenye makundi hatukutane nayo. Tukienda robo finali tukutane nayo. Kwa sababu mara nyingi huwa anacheza shirikisho. Sisi tupo klabu bingwa. Mwaka huu katukimbia. Sisi tumetoka klabu bingwa tuko huku yuko kule. Sisi tuko kwenye shirikisho yuko klabu bingwa. Kwa hiyo tunapishana pishana lakini tunamtafuta sana. Mimi naomba viongozi wangu ikiwezekana hii Simba Day tusende mbali. Tumuite Pyramid aje hapa. Tumalizane nayo.
Na mtani ameweza kukuchukulia wachezaji wawili Baleke pamoja na Chama. Wewe ulipokeaje kama shabiki wa Simba?
Wale wame
Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu sisi hizi tumeamua kukata miwa yote ya zamani. Miwa yenyewe ikishakuwa mikubwa ikishakomaa kwa ifekwe, iachwe ile michipukizi michanga ije kutoa tena mua mwingine. Wewe uwezekane mua ukakaa mpaka ukiona unachanua wewe sio mua tena, ndani kuna pamba. Sasa sisi tusubiri kuchanua. Wakati tunakaribia kuchanua sisi tumekata tumeenda kuuza. Kwa hiyo saizi hao wanakata vile vipande vya mwisho kule. Watu tayari washakamua juisi, wao wanachukua vile vya mwisho jalalani ndio wanaleta kwenye timu yao. Nafikiri vitafanya vizuri. Chama amepiga pasi 7 tu. Mimi nifuatilia mechi yao. Yaani unacheza na wazungu ambao wanajua mpira. Leo unashindwa kucheza mpira. Je, ukienda kucheza nao kanyaga twende, ataonekana yule? Yule ndo tayari anaenda kummaliza shughuli yake. Lile jina la Chama kwa sababu shakula keki kabla hajacheza. Maana yake wamemla kabla hajacheza. Kwa hiyo Chama shughuli yake imeisha. Chama siku ya 8/8, lile ni banda la maonyesho ya sikukuu ya wakulima.
Na kuhusu Baleke
Wote ni banda la maonyesho. Basi tunakwambia Baleke alipata ndondokela, kapata on target mbili, kaingia kipindi cha pili, moja kipa kacheza, moja kaeka kambani. Nampongeza kwa sababu najua kabisa kwamba yeye ni mbio za sakafuni. Hata Simba alivyokuja, mechi za kirafiki tu zote alikuwa anafunga. Lakini mwisho wa siku mechi za mwisho hizi kuelekea mzunguko wa kwanza kuisha, nafasi 9 anafunga goli moja. Ndio maana viongozi wa Simba kaona kwa mwelekeo huu hawezi kutufaa. Ndio maana wakamwachia. Unafikiri Simba kitu kilichokuwa bora zaidi unaweza kukiacha?
na kuhusu malalamiko ya mzee Magoma, wewe unasemaje ni kuhusu?
Majibu wewe nadhani unayo. Unaona kofia nilovaa? Hiyo kofia yenyewe kanipa mzee Magoma. Kofia hii ya mwaka 68 ndio ligi yao.
Na anavaa hiyo.
Mama ninayo toka hii wiki yote. Sijai kuivua. Mimi nina kofia langu la mapembe lakini ile nimeliacha nitaenda kufanya kazi Morogoro. Siku tunaenda kuzindua kule wiki ya Simba. Lakini hii ninayo hii. Nilikuwa posta leo, nilikuwa nayo leo kwenye place ya Simba. Hii nilikuwa nayo. Na wameniuliza kwa nini una hii ni kofia mzee Magoma amenipa. Kaipekua kabisa kwenye begi, iko chini ya mwaka 68, sio leo. Kaitoa mbali. Yeye mwenyewe ile ya kwake mpya ile ya 2024. Lakini ya kwangu 68 ndio katiba yao mama, ndio katiba inayojulikana. Na Rita, na hata hiyo kesi wanasema sio wamegusa saini sio nini. Sio kweli. Hakuna kesi ya kugusa gusa saini. Ina maana unaona watu wa mahakama hawajitambui. Ina maana mimi nashangaa tu viongozi wa nchi hii wa serikali. Kwa nini wanawaacha hawa watu wanaendelea kudhalilisha taifa hili? Kamata weka ndani Central pale. Kwa nini wanachelewesha? Sababu Kisutu na Central sio mbali. Kamata weka ndani. Lakini mpaka leo bado wapo na wanasema kwamba jambo si limeisha, si na nini, waite wazee wake pamoja. We mahakama ishahukumu. Wewe una mamlaka gani kusema kwamba jambo limeisha? Unalimaliza vipi kati mahakama imehukumu? Kwa hiyo wanaleta forgery forgery tu. Mimi naomba mahakama ifanye kazi yake ipasavyo. Hao wanazungumza kwenye media wanaonekana, wakamatwa wawekwe ndani. Lakini yule mzee Magoma ndio katiba yake sahihi. Ndio maana sasa anasema sio mwanachama katika miaka 4. Amesema hawezi kuchukua kadi ya posta, kadi ya benki. Umeona kadi yangu ya wanachama mimi ninayo. Ikipotea unaambiwa nenda polisi. Ukitoka polisi nenda wapi? Nenda klabu ya Simba. Lakini kadi ya wao sasa hivi ukiacha 68 ikipotea nenda benki.
Yaani nenda polisi, kutoka hapo nenda benki. Sasa benki ndio klabu yao. Kwa hiyo yule mzee anatetea maslahi ya klabu. Wao wanaangalia mange marua, sisi tunaita Wazalamu. Yaani unasherehekea maua wakati matunda hajazaa. Subiri matunda, maua yanaweza katika yote yani. Isibaki hata moja. Sasa wao wanasherehekea maua. Huyu mzee yuko sahihi, lakini kutokana wao wamefungwa vitambaa vyeusi, wengi hawakwenda shule. Wao wanafurahia furaha tu ambayo hawajui mwisho wake wapi. Sisi tulifurahia furaha hapa kwenye katiba yetu ya Simba. Lakini mwisho wa siku kwenye majanga tu tunaona katiba yetu kwamba ina mapungufu. Bila hivyo tungeona. Kwa hiyo hawa wanachokiongea wao hawakitambui. Na ndio maana wanapata shida. Lakini Magoma yuko sahihi na ndio maana mimi namsupport kwa sababu nilianza muda kabla hata kesi yake sijui kama alipeleka muda mrefu. Mimi muda tu nimeanza kusema hii katiba ni mbovu. Wewe unasema wana rais. Katiba za vilabu hazina rais. Leo yule katoka kwenye kampuni ya GSM. Leo huyo huyo ndo rais wa timu. Ana wanachama miaka mingapi? Na katika katiba inasema lazima awe mwanachama kuanzia miaka 3 na kuendelea. Yule hata miaka 2 hana, anapewa kadi anaenda kwa rais wa klabu. Ina maana upande wa wanachama hawana viongozi. Na leo amesema kwamba wao ndio wamemchagua engineer. Sio kweli. Engineer kateuliwa na viongozi wa matawi, hajachaguliwa na wanachama. Engineer kateuliwa. Kuna kuchagua na kuteua. Viongozi kama viongozi wa tawi ukienda kwenye kikao au wanateua, sio kuchagua. Wanaochagua ni wanachama wote. Hawa hawaendi sasa hivi. Na kati katiba yao inasema lazima wafike 100 ndio wafungue tawi. Wanaenda watu watano. Na maana watu 95 wakiao wanaenda wapi? Si baharini.
Na unaiona wapi Simba msimu huu?
Ukizungumzia Simba, Simba msimu huu kwanza tunaenda kukusanya vikombe vyetu vya ndani vyote. Mwaka jana tulichukua ngao tu, mwisho wa picha tukalegalega wakachukua hivi vikombe vingine kwa sababu ya janja zilikuwa zinaendelea hapa ndani. Lakini nakuhakikishia msimu huu tumefagia banda. Yaani nyumba ni nyeupe, hakuna kunguni hata mmoja. Vitanda vote tumeondoa, magodoro yote mabovu tumeondoa. Tuna magodoro mapya, vitanda vipya, masofa mapya, meza mpya, mpaka mwana viti kama hivi vya Bongo FM, vote vipya. Sasa unategemea nini kinachotokea hapa? Ndio maana saizi wakipiga simu sasa inaita Victown. Watu wanapiga hesabu bado inaita Simba, kumbe washasahau. Zile simu zote zishakwenda pale, mnara umejengwa pale Victown. Mnara mwingine uko Jangwani. Kwa hiyo ukipiga simu tu Jangwani, Victown. Msimbazi hakuna mnara pale. Kwa hiyo mnara sasa hivi pale hausomi. Kila ukifika pale network busy. Mnara unasoma Victown na Jangwani. Kwa hiyo shughuli imeisha na ndio maana mwenyekiti wao alienda kwenye maboresho ya kanuni hizi ambazo zimependekezwa na waandishi wa habari. Ameomba ngao ya jamii ichezwe mechi moja na kati mfumo wa mechi mbili ulianza mwaka jana. Kwa nini asigome kule Tanga? Kwa nini agome mwaka huu? Kashaona vita inayokuja. Maduka yako pale. Hata sisi sasa hivi simu zetu zote minara inasoma Jangwani. Kwa hiyo tupate shida, tukiweka bando tukaona mnara utasumbua, una search Jangwani tu. Kwa hiyo msimu ujao na sisi tunanunua pale. Kwa sababu maduka yako pale. Kuna Mkude duka, Manara duka. Sawa? Chama duka, Baleke duka. Hivi tena tunashindwa kupata bidhaa pale. Mimi naweza kulala njaa kati unga pale upo. Eti, wewe unaweza kulala njaa na wanao nyumbani unga pale Jangwani upo.
Na vipi kuhusu Simba Day?
Simba Day sisi matamasha haya ndo tumeanzisha.
Imenoga.
Au wengine wote wanafuata. Mmesikia mpaka Pamba mwaka huu wanatamasha. Azam nao walikuja wakakaa chini. Nao ndio wanafuatafuata. Sasa hizi vijora vao wamevaa kule South Africa. Sikukuu bado, sikukuu wiki ijayo. Sasa wewe nguo mpya umenunulia mwanao bila kutia kwenye kabati, usubiri sikukuu. Mtoto anavaa ile nguo kabla ya sikukuu. Sasa tena pale watu watafuata nini? Mimi pale nitakuwa mtu wa kwanza kufika pale, sababu siku hiyo tunaenda kufuatilia wasanii tu. Mr. Misondo, hakuna tamasha. Tunamtambulisha Azizi Andambwile wakati tumemwona South Africa. Baleke tumemwona South Africa. Chama na Zurura tumemwona kule, anataka kuiba magari ya watu. South kule. Alikuwa anazurura tu uwanjani, anafikiria kuna magari pale aibe uwanjani. Pale mpira. Sawa. Kwa hiyo siku hiyo sisi tunaenda kucheza mziki pale Mr. Misondo. Lakini kwa Idi Simba na Mago wao ndio wameanzisha matamasha. Wameweka jambo kubwa. Mwaka jana Kibegi kilitrend siku ya mwananchi ilibuma kwa sababu ya Kibegi. Wao wamepeleka kijegi chao kule. Akijazungumzwa wanakitembeza mpaka kwa mzee Mpili. Sawa. So tunarudi tena msimu huu. Tunaweka tena rekodi wafuate. Sasa tukianza lazima wafuate. Sawa. Tunaenda kuzindua wiki ya Simba pale Morogoro Mikumi kwenye mbuga yetu ya wanyama. Sisi tumebeba Simba huyu. Huyu Simba kutoka kwenye viwanja vya kujenga nyumba. Simba katoka kwenye mbuga. Kwa hiyo tunaenda kwenye zile mbuga zetu. Yaani wametuheshimisha viongozi kutupeleka sasa kwenye mbuga zetu. Tutakichimba pale kweli kweli. Visit Tanzania tumeweza kutumia toka 19 kutangaza utalii. Mnyama tunayo lakini tumetangaza utalii. Hawa jamaa wameingia tu. Wamechapisha vijezi vao ya haya sijui kasha. Ina maana wananchi kweli hao? Hawa sio wananchi, hawa ni wauni kwenye nchi. Wamekataa kuleta uzalendo. Sisi tulikuwa tuchukue hata 100 kwenye Visit Tanzania toka 19 mpaka 2021, miaka 4. Wao wameshindwa kufanya mambo, lakini wamekuja tu wamechapisha nini? Wameingia udhamini wa haya. Haya wanakupa shilingi ngapi? Kushindwa kutangaza utalii wako ndani kimataifa. Lakini sisi tunafanya vile na sisi tukaweka Moeso. Kwa sisi wameamua kuchukua haya na sisi tumeacha ile Visit Tanzania. Lakini kwa sababu bado tunadumisha, tumepeleka kibegi msimu ulioisha. Msimu huu tunaenda kwenye zile mbuga. Sawa? Tunaenda kuziheshimisha, tunaenda kutangaza kweli.
Kuitangaza mbuga.
Na wao utasikia wanaiga. Wao wameenda kutembeza kijagi chao kule mbugani wanazurura. Sisi tunaenda kuheshimisha. Mama unakumbuka akipoenda kile kibegi akasema ikiwezekana kirudi tena. Pesa iliyoingia kwenye nchi kupitia kile kibegi kilivyofuatiliwa duniani. Kwa hiyo Simba sisi ndio watu ambao tunaanzisha vitu, tunabuni. Sisi tuna wanasayansi bwana. Sawa? Hawa hawana wanasayansi. Hawa wanasubiri sisi tukiandae kitu wao hawajatumia. Kama unavyoona wazungu na Wachina wanavyoandaa simu. Zikitoka wao wanatumia tu. Lakini sisi ndio waandalizi. Kama unavyoona wazungu. Tunaandaa jambo afu wao wanafuata vilabu vyote. Kwa hiyo Simba ndio klabu bora na ndio klabu kubwa barani Afrika kwa sasa. Kwa sababu Simba iko nafasi ya 6. Lakini wao wako nafasi ya 13. Ujiulize, kwa nini Simba anasemekana hapa sio bora afu huyu jamaa anaanzia mchujo? Yaani anaanza chekechea.
Anasomeshwa kwa kijiti. Lakini sisi tunaanzia darasa la kwanza. Ambao ndio wabovu, lakini tunaanzia la kwanza. Kwa hiyo kuna watu wanataka kuifanya hii timu iwe kubwa, lakini hii timu inaitwa Kongwe. Ukubwa ni mafanikio. Hii ni klabu kongwe. Hamna anaobisha, no doubt. 35 sisi 36. Lakini sisi ni klabu kubwa barani Afrika, sio Tanzania tu. Sisi kwa ukanda wa Afrika nchi zinatuzidi ni nne tu. Misri, Tunisia, Morocco na South Africa. Hata hao po Algeria alikotoka Benchika kwamba aliambiwa kocha namba 3. Hakuna hata timu hii inamzidi Simba kwa ubora. Kongo hakuna. Nchi zilizobaki zote hakuna. Sasa jiulize timu ya kawaida. Kwa hiyo Simba ndio klabu kubwa barani Afrika kwa sasa. Tupo kwenye namba 6. Kwa hiyo sisi ni bora kuliko hao. Hawa ni vivula vumbi tu. Sawa, bwaga bwaga FC. Kwa hiyo hawezi kutusumbua.